Hello, habari. Kwa majina naitwa James Patrick, technician. Siku ya leo nitaelezea kuhusu Project Freedom. Project Freedom ni program ambayo imeanzishwa kwa ajili ya Watanzania lakini pia kwa Afrika kwa ujumla ili kuwaelezea jinsi gani wanaweza kupata uhuru katika masuala mazima ya kifedha, lakini pia kwa masuala mazima ya kupata muda pia, kwa sababu tunaamini watu wengi sasa hivi wana changamoto kubwa ni kwamba kipato kinachopatikana hakitoshelezi mahitaji. So kupitia Project Freedom itakusaidia wewe Mtanzania au Afrika kwa jumla kuweza kutengeneza kipato ambacho kitakusaidia kuweza kusustain maisha yako, lakini pia na kutengeneza future kwa wale vizazi vyako vinavyokuja. Sasa Project Freedom iko partnership na kampuni ya Long Life. Long Life ni kampuni ambayo imeanzia nchini Malaysia, na Long Life inadili na masuala makubwa mawili, hasa kabisa ni kuboresha au kuonyesha mfumo wa biashara ambayo itakusaidia wewe mtu kuweza kuona jinsi gani unaweza kujikwamua kipato, lakini pia kwa masuala mazima ya afya. Sasa napoongelea kuhusu project Long Life ni kampuni ambayo imesajiliwa na kama unavyoona hiyo ni cheti cha TRA, ni kwamba kampuni ambayo inalipa mapato yake kupitia TRA. Lakini pia kuna masuala mazima ya afya. Kwa unapoongelea kuhusu masuala ya afya pia TBS wamethibitisha kwamba ni bidhaa za afya zilizopo huku pia inaruhusiwa kutumika na kwa matumizi ya binadamu. Lakini pia kuna leseni ya biashara, kwa hiyo ina maana kampuni hii imesajiliwa na iko kihalali. By the way, head office ya Long Life kwa Afrika iko Tanzania na makao makuu yako Mlimani City, jengo la Sky City Mall floor ya 11. So kwa nini ujiunge na Project Freedom? Tunasema kuna daily payout system, malipo ya malipo kila siku, lakini pia ni helping others, ni mfumo ambao unakusaidia kuweza kuwasaidia watu wengine ambao wana uhitaji wa mfumo, lakini pia kwa upande wa afya, lakini pia kwa upande wa kipato. Lakini pia ina affordable startup cost, mtaji wake wa kuanza ni mtaji mdogo sana ambao ni mtu yote anaweza ku afford kuanza. Lakini pia huku kuuza bidhaa sio lazima, bidhaa ni moja tu ambayo tunayo, lakini kuuza sio lazima. Tunashauri utumie mwenyewe kwa ajili ya manufaa yako binafsi, kwa sababu ni bidhaa nzuri sana ambayo itakusaidia kujenga afya yako. Lakini pia tuna mfumo mzuri sana kusupport ambao unaweza kusaidia mfumo wa mafunzo na kujifunza kuhusu biashara yetu na jinsi gani unaweza kufanikiwa. Lakini pia kampuni hii inalipa kwa mfumo wa active. Unaposema active income ni pesa ambayo inatengenezwa kutokana na activity ambayo utafanya ndani ya kampuni, lakini passive income ni pesa ambayo utakuwa unalipwa na kampuni kila mwezi. Ina maana kila mwezi kuna pesa ambayo utakuwa unalipwa kampuni kutokana na activity ulifanya kwenye passive income. Lakini ni unajisajili mara moja tu, hakuna kurenew usajili wako unapoingia ni mara moja kwa maisha yako yote. Lakini pia kuna trip incentive, lakini pia na trip ambayo kampuni inatoa kutokana na wanachama wake. Sasa jinsi gani ya kuanza ya kuingia katika Project Freedom kwa mitaji mitatu. Mtaji wa kwanza kabisa ni silver package ambao 240,000 ambao utapata box tatu za bidhaa. Then package ya pili ni gold ambao ni 1,200,000 ambao utapata box 15 za bidhaa. Then package ya tatu ni platinum ambao ni 2,880,000 ambao utapata box 36 za bidhaa. Sasa jinsi gani utatengeneza faida? Njia ziko saba, lakini njia nne, tatu za kwanza tunaziita ni active income ambapo pesa utatengeneza kutokana na activity utakayofanya ndani ya kampuni. Lakini njia nne zilizobaki utalipa passive income, utalipa kila mwezi kutokana na activity utakayofanya ndani ya kampuni. Sasa tunapoanza njia ya kwanza tunaita ni referral bonus, direct referral bonus, ambapo tunasema kwamba kwa mfano wewe unapoanza biashara na package ya silver ambayo 240,000 ukamshirikisha Joan, kisha kumshirikisha Joan, kampuni itakulipa 67,200 kutokana na Joan kuingia katika system yako. Lakini pia ukamshirikisha mtu wa pili ambaye anaitwa Peter, pekee ya kampuni itakulipa 67,200. Na unapopata mtu mwingine utafanya spill over, utaweka kwa mtu either chini ya Peter au Joan, lakini ile pesa ambayo ya mtu ambaye umemuingiza utalipwa pale juu, kwa sababu umemweka sema tutoka msaidia mtu aliyoko chini. Na why tunasema hivyo kwa watu wawili tu? Kwa sababu unapokuwa na watu wengi tunasema kwamba inakuwa sio rahisi kuweza kuwasupport wote, na maana mfumo tunasema hatutumii. Na nikiweza kuendelea kuelezea zaidi inakuwaje kwa kila mtu ambaye utamuingiza kutokana na package atakayoanza nayo inakuwa ni hivi. Unapoanza na package ya silver, ukamuingiza mtu wa package ya silver, kampuni itakulipa 67,200 instant, na wakati huo kampuni utakulipa 67,200 na pia unaweza kaitoa. Unapoanza package ya silver ukaingiza mtu wa gold, kampuni itakulipa 184,800 na pesa unaweza kuitoa. Unapoingiza mtu wa platinum na package ya silver, kampuni itakulipa 262,000 Cash itaingia katika akaunti yako. So na unapoanza na package ya gold ukashirikisha mtu wa package ya silver, kampuni itakulipa 67,200. Unapoanza na gold ukashirikisha mtu wa gold, kampuni itakulipa 336,000. Unapoanza na gold ukashirikisha mtu wa platinum, kampuni itakulipa 453,600. Unapoanza package ya platinum ukashirikisha mtu wa silver, kampuni itakulipa 67,200. Unapoanza na platinum ukashirikisha mtu wa gold, kampuni itakulipa 336,000. Unapoanza na platinum ukashirikisha mtu wa platinum, kampuni itakulipa 806,400. Imagine ni mtu mmoja tu unamuingiza, kampuni na kulipa hivyo viwango vyote vya pesa, 800,000, 367,000. Ni hela nzuri sana just kwa mtu mmoja ambaye utamuingiza direct katika nini, katika system yako. So what if kama unapoanza package ya silver ukasema unashirikisha watu wanne kwa mara moja? Unapoanza package ya silver ukasema ushirikisha watu wanne kwa mara moja, ina maana wewe una uhakika wa kutengeneza 336,000 just kwa watu wanne ambao utaintroduce katika biashara. Na what if kama ukiintroduce watu wanne, kama ukianza package ya gold na wale watu wanne tukiingia package ya gold, kampuni itakulipa 1,680,000 just kwa watu wanne wakiingia na package ya gold. What if ukianza package ya platinum then ukaingiza watu wanne na package ya platinum, kampuni itakulipa 4,032,000 just kwa watu wanne wa platinum. Ni hela nzuri sana. So sasa hiyo ilikuwa njia ya kwanza ambayo tunaita ni direct referral bonus. Sasa tuende kwa njia pia ambayo inaitwa kutengeneza pair au pairing bonus. Ambayo tunasema pairing bonus utalipwa kutokana na pair. Let's say kwa mfano upande wako kushoto akaingia mtu mmoja anaitwa A, kampuni itakulipa 67,200. Akiingia mtu mwingine B kulia utalipa 67,200. Lakini sasa hii njia tunasema kwamba kwa kutengeneza pair ya kushoto na kulia utalipa bonus 63,600. Kwa ina maana total utatengeneza 168,000 ukichukua 67,200 plus 67,200 plus 3,600 utatengeneza 168,000. Sasa huyu A pia tukafanya naye kazi naye akaintroduce rafiki zake wawili kama unapoona hapo, pia naye atalipwa 67,200, 67,200 na 63,600. Lakini pia B naye tukafanya naye kazi akaintroduce rafiki zake wawili pia naye atalipwa 168,000, na maana atalipwa 57 kwa akimuingiza E, 67 akimuingiza F, lakini pia kutengeneza pia 63,600. Kwa ina maana A atalipwa 168,000, vile vile B atalipwa 168,000, lakini kampuni nasema kwamba bila yeye pale juu kuanza biashara hawa A, C, D, E, F wasingepatikana. Maana yote itakayeingia chini ya A chini ya B imetengenezeka pair, wewe pale juu utalipwa shilingi ngapi? 63,600, 63,600 kwa kila pair ambayo itatengenezeka chini ya A chini ya B. Vile vile C akaintroduce rafiki zake wawili, D pia naye akaintroduce rafiki zake wawili, vile vile F naye akaintroduce rafiki zake, E akaintroduce rafiki zake wawili, vile vile F naye akaintroduce rafiki zake wawili. Ina maana kwa kila pair ambayo itaongezeka chini ya A chini ya B, as long as imetengeneza pair, pale juu utalipwa shilingi ngapi? 63,600 kwa kila pair, 63,600 kwa kila pair. Ina maana kwa kila pair utalipwa 33,600 kwa kila pair. Ina maana inaendelea hivyo. Ina maana kwa kila pair ambayo itazidi kuongezeka utalipwa 63,600. Njia ya tatu inaitwa key in bonus, ambapo key in bonus sasa kama utalipwa kutokana na package ulionayo. Tunasema hii package, ukiwa na package ya platinum unakuwa una uwezo ku key in watu wengine, kuingiza watu wengine katika system. Na maana mtu ambaye package ya platinum anakuwa ndo mtu mwenye access ya kusajili watu wengine katika system. Na unaposajili watu katika system unakuwa ni kama wakala, na unapokuwa wakala ina maana kampuni kulipa commission kutokana kwa mtu ambaye utamsajili. Na mfano ukiwa na package ya platinum ukasajili mtu na package ya silver, sasa mtu package ya silver it doesn't matter, sio wewe ambaye umuingiza, as long as katika timu yako unaweza kumsajili. Na ukimsajili mtu mmoja wa silver, kampuni itakulipa 5,040 kwa mtu mmoja. Ukisajili mtu wa gold, kampuni itakulipa 25,000. Ukisajili mtu wa platinum, kampuni itakulipa 60,000. Just imagine kwa mtu mmoja ambaye utamsajili, kampuni itakulipa 60,000 kwa kumsajili mtu mmoja wa nini? Wa platinum. Sasa hizo njia ya kwanza ya direct sponsoring bonus, pairing pamoja na key in bonus, hizi tunaita ni direct ni active income, ni income ambayo inatengenezwa kutokana na activity unayofanya ndani ya kampuni. Sasa baada ya kutengeneza active income, tunaenda kwenye njia ya pili ambayo ni passive income. Sasa katika passive income tuna njia ya kwanza kabisa inaitwa direct sponsoring matching bonus. Tunasema kwamba kwenye direct sponsoring matching bonus utakuwa unalipwa asilimia 7 mpaka asilimia 2 kwa kila activity ambayo timu yako itafanya. Kwa mfano ukiwa na mtu wa kwanza ambao umeintroduce katika biashara, yule mtu wa kwanza tunamuita ni level 1, yule mtu wako wa kwanza au mtu yoyote ambao utampa linki ya kusajili katika hii system tunamuita ni level 1.
Yule level 1 akiingiza mtu mwingine katika biashara, kwa mfano ni John akamuingiza Anita, kutokana na John level ya kwanza akamuingiza Anita katika biashara, then John, let's say Anita akaanza package ya silver, John akalipwa 67,200. Katika ile 67,200 wewe pale juu utalipwa 7% ambacho cha John ambacho amelipwa. Kwa ina maana utalipwa 7% ya kile John ambacho amelipwa. Then Anita akamuingiza let's say Juma. Anita akimuingiza Juma, kwa sababu Anita ni level 2 yako, ni kwa sababu ambapo mtu ambaye hajamuingiza wewe utalipwa 2%. Kwa mfano Anita akamuingiza Juma, then Juma akaingia package ya gold, Anita akalipwa 336,000, na maana wewe utalipwa 2% ya 336,000. Kwa hiyo ni hela nzuri sana, kwa sababu ni pesa ambayo wewe huifanyii kazi, just kwa watu wako wa chini wanapotengeneza pesa, wanapoingiza watu direct katika system, wewe pale juu unalipwa. Ina maana kwa level 1 yako utalipwa 7%, lakini kuanzia level 2 mpaka level ya 10 utalipwa 2%. Ina maana kwamba ukiwa na watu wengi sasa, imagine kama una watu 10 wa level 1, na maana kwa watu 10 kwa level 1 kila mmoja kwa kuingiza watu direct katengeneza milioni 1. Ina maana ile milioni 1 kampuni itakulipa 7% ya ile milioni 1. Imagine ina maana kwa watu 10 ina maana ni milioni 10. Milioni 1 kwa watu 10 ina maana milioni 10. Ina maana milioni 10 kampuni itakulipa 7%. Ina maana 7% utalipwa 700,000. Imagine utalipwa 700,000 kwa watu wako 10 kuingiza, kila mmoja utaingiza milioni 1 ndani ya mwezi. Ni hela nzuri sana. Kwa hiyo njia ya kwanza kwa upande wa passive income ambayo tuna direct sponsoring matching bonus. Na sasa njia ya pili inaitwa pairing to matching bonus. Hii pairing to matching bonus inakuwa ni kwamba pale unapoingiza mtu mmoja kushoto, mtu mwingine kulia, ile pair ambayo inatengenezeka pale mtu mmoja kushoto kulia ambayo ni saa 3,600, vile vile kampuni itakulipa 7% ya ile pair ambayo itatengenezeka. Mfano, umeingiza mtu mmoja wa kwanza kushoto anaitwa Anita, utalipwa 7% ya kile ambacho Anita atalipwa kwa mtu ambaye atamuingiza. Lakini pia ukaingiza mtu mwingine kulia ambaye ni B, akiingiza mtu mwingine atalipwa 7%, na ile pair ambayo itatengenezeka pale utalipwa asilimia ngapi? 7%. Mfano Anita akaanza biashara, Anita ni mtu wako wa kwanza level 1, akamleta A kwenye biashara. Alivyomleta A, kampuni ilikulipa wewe kile ambacho Anita alilipwa ambacho ni 7%. Vile vile Anita akamleta B. Anita akimleta B, yule B alipoanza biashara alicholipwa Anita, kampuni itakulipa 7%. Vile vile pair ya A na B kampuni itakulipa 7% vile vile. Ina maana kwamba kwa Anita utalipwa 21% ya kile ambacho Anita atatengeneza kwa mwezi mzima. Ina maana kwamba kwa mtu yoyote ambaye utamleta ndani ya biashara, kwa kila kipato ambacho atatengeneza kwa mwezi, wewe utalipwa 21% guys. Hiyo ni hela nzuri sana. Ni hela nzuri sana kwa sababu ni pesa ambayo huifanyii kazi. Na maana the more unavyo support timu yako itengeneze pesa, ndio the more 7% yako inavyozidi kuongezeka, ndio the more 2% yako inavyozidi kuongezeka. Na maana inakuwa vile vile kama tulivyo na njia ya kwanza ni kwamba level 1 utalipwa 7%, level 2 utalipwa 2% mpaka level ya 10. Vile vile imegawanywa katika category tatu. Ukiwa na package ya silver utalipwa mpaka level ya kizazi cha tatu. Ukiwa na gold package utalipwa mpaka asilimia kizazi cha tano, then ukiwa na platinum utalipwa mpaka kizazi cha ngapi? Cha 10. Njia nyingine inaitwa roll up bonus. Roll up bonus tunasema kwamba ni njia ambayo unalipwa kutokana na package ambazo mtu wa chini ameanza. Kwa mfano, wewe umeanza hapa juu na package ya platinum, then ukamuingiza mtu na package ya silver. Huyu mtu wa silver akamuingiza mtu wa platinum. Kwa kawaida mtu ambaye platinum akiingiza platinum inabidi alipwe 806,400, lakini huyu mtu wa katikati ni package ya silver, kwa hiyo hawezi kulipwa 806,400. Ina maana kwamba hiyo 806,400 ambayo inatakiwa kulipwa itagawanywa mara mbili. 403,200 ambayo ni 20% itaenda kwa mtu wake wa juu ambaye ana package ya platinum, then itabaki 403,200. 403,200 itagawanywa pia 262,000 atalipwa direct mtu ambaye ana package ya silver, then 141,000 inayobakia itawekwa katika kitu kinaitwa upgrade wallet. Na maana hiyo upgrade wallet itakusaidia unapotoka package ya silver kwenda platinum. Hiyo upgrade wallet ina maana kuna pesa ambayo ilikuwa imetunziwa kule, ina maana hautatoa tena 2,280,000 ili kwenda kwa package ya platinum. Maana hiyo pesa itaenda kupungua pale katika mtaji kama unataka kuongeza kwenda nini, kwenye kwenda package ya platinum. Then njia nyingine inaitwa repurchase bonus. Hii repurchase bonus tunasema kwamba katika kampuni kwanza haina maintenance, kwamba mwisho wa mwezi lazima utoe pesa ulipurchase kwa ajili ya kufanya maintenance, lakini kwamba kampuni imeweka mfumo mzuri kwamba kwa kila mtu ambaye atafanya reorder, either downline mtu wako aliyoko chini akifanya reorder, kampuni itakulipa percent 10% hadi up to 5% kwa kila bidhaa ambayo utaorder. Kwa mfano Wewe umeanza biashara ukamuingiza Juma kwenye biashara. Yule Juma akaanza na package ya silver, akapewa box tatu za bidhaa. Zile box tatu za bidhaa zikaisha, akaja tena kwenye kampuni kutaka box nyingine ya bidhaa. Kwa kawaida unapokuwa memba, box moja la bidhaa linauzwa shilingi 84,000 ukija kununua kwa rejareja, lakini kwa jumla ni 80,000. Kwa Juma unapokuja kutoa 84 yake kwa ajili ya kuchukua box moja la bidhaa, kampuni itakulipa wewe pale mtu wa juu ambaye mleta Juma 5,040 kwa kila box moja ambalo Juma atalichukua. Lakini Juma akamuingiza kwenye biashara Anita. Anita naye akatumia bidhaa zake zikaisha, akaja kuchukua box nyingine kwenye kampuni ili kwenda kutumia. Kampuni itakulipa wewe pale juu shilingi 2520 kwa sababu Anita hawajamleta wewe, ameletwa na Juma. Ina maana Anita ni kizazi chako cha pili. Kwa hiyo wewe pale juu utalipwa 2520 guys. Imagine mtu wako wa chini kuja kuchukua tu bidhaa, kampuni inakulipa kutokana na watu wako wa chini kuchukua bidhaa. Ni hela nzuri sana, ni hela nzuri sana guys. Inakuwa kwamba na kwa ipo katika kategori tatu. Kwa upande wa silver utaipa level ya 10, gold utaipa level ya 15, then platinum utaipa level ya 20. Na sasa twende part ya mwisho ambayo ni ya product presentation, kwa sababu nimeambiwa kuna product za bidhaa ambazo kampuni inayo, nitakuelezea. Na product yetu tunayo ni moja tu ambayo inaitwa bidhaa ya Cellphase Stem Cell, ambayo ni bidhaa mama ambao au ni bidhaa pendwa kabisa ambayo tuna ndo kampuni ya Long Life inajivunia nayo, na ni bidhaa ambayo imeprove matokeo makubwa sana. Kwa nini tunasema tunajivunia kutokana na matokeo? Kwa sababu tunasema tunaongelea kuhusu stem cell. Naposema kuhusu stem cell inamaanisha kwamba ni seli shina kwa Kiswahili, na kila mtu anazaliwa na stem cell anakuwa nayo, na stem cell inakuwa responsible kwa ajili ya kutengeneza seli zote za mwili wako. Sasa the more unavyozidi kukua, stem cell inapungua uwezo wake au ufanyaji wake kwanza unapungua kutokana na changamoto fulani za kimazingira ambazo tunazifahamu, ulaji mbovu wa vyakula, mienendo mibovu ya maisha, tunakula maji ambayo sio safi na salama au vinywaji ambavyo sio vizuri, mioshi ya magari, kwa vyote vinafanya stem cell yetu inapungua uwezo wake wa kuzalisha seli hai nyeupe ili kupambana na maradhi katika mwili wetu. Ndio maana mwisho wa siku watu wanapata maradhi tofauti tofauti, wanapata kisukari, wanapata pressure na maradhi mengine. Sasa kupitia hii bidhaa, kwa sababu tunasema ni stem cell, ni seli shina, ukiitumia inaenda kuzalisha seli mpya katika mwili wako na kuupa mwili wako uwezo wa kuweza kujitibu wenyewe. Ndio maana tunasema kwamba hii bidhaa ni tofauti sana na bidhaa zingine ushawahi kusikia, kwa sababu hii bidhaa inaweza kuzalisha seli mpya. Bidhaa nyingi ambazo tunazifahamu zenyewe hazina uwezo wa kuzalisha seli mpya. Ndio maana ukuta mtu anatumia bidhaa nyingi kwa muda mrefu lakini hapati matokeo ambayo ni mazuri, kwa sababu bidhaa hazizalishi seli mpya. Lakini unapotumia bidhaa Cellphase Stem Cell inaenda kusaidia kuzalisha seli mpya katika mwili wako ili kuweza kupambana na maradhi ambayo unakuwa nayo, na imeprove matokeo mazuri sana kwa wagonjwa wa sukari, wagonjwa wa pressure, wagonjwa wa figo, wagonjwa wa kansa, maradhi mengi. Kwa kifupi, bidhaa inaweza kukinga na kutibu maradhi zaidi ya 200. Ina maana hata kama wewe ni mzima pia unashauriwa kutumia bidhaa Cellphase Stem Cell kwa sababu inakusaidia kukukinga na maradhi ya mbeleni, lakini pia na kuondoa na kwenye hatari ya kupata maradhi ambayo tunayafahamu mengi ya kuambukiza. So kwa kifupi, hiyo ndio Project Freedom na kushirikiana na Long Life. Naamini kwamba umeweza kuelewa bidhaa, umeweza kuelewa fursa inaitwa biashara. By the way, ni fursa nzuri sana na Tanzania imeanza tarehe 1 mwezi wa 8, tarehe 1 mwezi wa 8 2021, maana kampuni mpya kabisa ndio imeanza na haina muda mrefu, na ndio hii chance nzuri ya wewe kuanza biashara na kuweza kufanikiwa, kwa sababu kampuni bado ni mpya na bado watu wanazidi kuingia kila siku, na wanapoingia wewe unakuwa mmoja kati ya waanzilishi wa kampuni. Kwa nafasi nzuri pia na wewe kuanza biashara na kuweza kufanikiwa. Asante sana kwa kunisikiliza. Tafadhali muulize aliyokutumia hii video maswali kama utakuwa nayo aweze kuelezea zaidi na jinsi gani ya kujiunga ili tuweze kuweza kufanikiwa kwa pamoja. Kwa jina naitwa James Patrick, asante sana kwa kunisikiliza.